Kwa hiyo naye tutakujuza nini hasa ambacho kitaendelea au labda kwa Freeman Mbowe ambacho kitatokea, kwa sababu kuhusu Lissu tulishazungumza tayari na msaidizi wake David Jumbe na akatuambia kuwa Lissu tayari ameshachukuliwa anapelekwa kwenye ofisi ya Regional Crimes Officer ambaye ni RCO kwa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, na tutajua baadaye nini hasa ambacho wamwambia. Tunaona gari za polisi zinafanya doria, gari maalum za polisi kwa ajili ya doria, na pindi tutakapokuwa tayari tuna update ya Tundu Lissu tutakujuza. Nimejaribu kuzungumza na Jumbe, hatupata maongezi mpaka mwisho, lakini baadaye tutahakikisha tumekuwekea maongezi yetu ambayo amezungumza na tumezungumza naye na yeye mwenyewe anasemaje juu ya maandamano. Natamani tupate angalau wananchi wawili watatu ambao watakuwa tayari kuzungumza baadaye juu ya maandamano, alafu tuone itakuwa. Kama tutafanikiwa kupata hao wananchi, basi tutahakikisha tunakujuza hao wana maoni gani juu ya maandamano au mwitikio wao ni upi.
Aliyeongoza operation
Maandamano wao wanavyosema ni maandamano ya amani.
Wakati tukiwa Ilala, yeye ndo aliyeongoza operation ya kuondoa waandishi wote kule.
Jina lake ni MW Moni.
Kama ni maandamano ya amani, sote tutaona.
na huwa anacheza kote. Basi na shaka yeye ndo amepewa jukumu la kuhakikisha ni kama
Amani hiyo ya maandamano iko wapi na
Maandamano ni
lazima kuwe na leader.
Anatuambia anataka press aende Kinondoni kwa Muliro yupo kule.
Naam, unavyomuona mbele yako ni tayari mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikael Mbowe tayari
Hapa sisi
Na katika
amefika hapa Magomeni akiwa ni yuko tayari kwa ajili ya kushiriki maandamano siku hii ya leo.
Hatari iliyopo ni kwamba huenda hata waandishi wakamatwa.
Na
Kuna hiyo hatari ambayo
Naam. Niwaulize nyie Watanzania mlivyo.
Mwenyekiti, tulipata taarifa kwamba nyumbani kwako kuna wanajiandaa kwa hilo ni na ufanikiwaje kutoka.
hatari ambayo inaendelea kwamba huenda Ni huyo ambaye nilikwambia kwamba aliyeongoza operation kule Ilala ndio huyo huyo ambaye
Tumepata taarifa kwamba nyumbani kwako kuna askari wanakusubiri kwa ajili ya vipi mwenyekiti fika hapa.
Ya, ni kweli kuna. Hebu sogea kwanza tuwapishe wenyewe shughuli yao.
Eh bana, acheni acheni acheni.
Kumekuwa na rabsha kubwa ambazo waandishi wanapatiwa katika viwanja hivi.
Naam.
Kumekuwa na rabsha kubwa ambazo waandishi wanapatiwa katika eneo hili.
Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo cha kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu.
Hali si ya utulivu kama hivyo ambavyo tulivyokuwa nini. Yule askari aliongoza operation kule Ilala ndio huyo huyo. Basi na shaka ndiyo mtu ambaye aliyepewa majukumu ya kuongoza operation zenyewe katika eneo hili. Mtazamaji, bado tuko hapa Magomeni tuna kuonyesha uhalisia wa kile ambacho kinaendelea,
Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri si sawa, sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo,
tunakuonyesha uhalisia wa kile ambacho Kumekuwa na rabsha kubwa ambazo waandishi wanapatiwa katika eneo hili.
Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu walio yetu ni ya maombolezo, ni
Hali si ya utulivu. Kumekuwa na rabsha kubwa ambazo waandishi wanapatiwa katika eneo hili.
bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu walio yetu ni ya maombolezo, ni
Hali si ya utulivu.
Mmoja kati ya waandishi naye nimeshuhudia akinusurika kukamatwa, lakini kati ya waandishi naye baada ya waandishi nimeshuhudia kwamba.